Katika ibara ya 101 inahimiza nchi wanachama wa Afrika Mashariki kushirikiana katika kuendeleza rasilimali ya mafuta na gesi. Na ndiyo maana na sisi kwa kutumia hawa hawa wataalamu wa kutoka Uganda tumeanza kuangalia traces za mafuta katika mbuga ya Wembere, napo tunaambiwa kuna mafuta mle ndani. Kwa hiyo na sisi tukishavumbua tunaunganisha tu kwenye bomba na sisi tunaanza kuuza na kuwa mabilionea. Hiyo ndiyo Uganda tunayoitaka ya sasa, na hiyo ndiyo Tanzania ya sasa tunayoitaka. Mradi huu pia utaongeza fursa ya ajira. Mradi huu unatarajiwa kutengeneza takriban ajira zaidi ya 10,000 hadi 15,000. Ajira za watu hawa ni kitu muhimu sana kwenye uchumi wa kisasa. Kila nchi inazungumzia ajira, na hii ni ajira ya watu watakaoajiriwa permanently kule kwenye bomba. Bado hujaweka mamalishe, bado hujaweka yule atakayepeleka samaki za kukaanga, bado hujaweka mtu atakaye supply mchanga, atakaye supply simenti, atakaye supply nondo. Ajira inayotengenezwa ni kubwa. Kwa hiyo huu ni ufumbuzi pia wa tatizo la ajira katika mikoa hii minane ambayo itakayokuwa imetoka. Na mimi niwaombe Watanzania na Waganda na hasa makandarasi na watu wote tuchangamkie mradi huu. Tusije tukazubaa, mnaona wanaoajiriwa wanatoka sehemu nyingine wakati ninyi mpo. Matrilioni haya yatakayoshughulikia kwenye mradi huu yaweze kubaki kwa ajili ya manufaa ya Watanzania na Waganda. Siku moja Watanzania na Waganda watakumbuka kwamba kuna mzee mmoja naye aling'ang'ania kweli, ng'ang'ana mpaka mradi ukapita kwenye sehemu yake. Tanzania, ndugu zangu, mradi huu unatakiwa ukamilike mapema. Na ndiyo maana mimi na mwenzangu tumesaini makubaliano haya ya kuhakikisha sasa vile vidogo vidogo vilivyobaki viweze kumalizika haraka, ambavyo vitahusu Port Business Agreement, Shareholder Agreement. Hivi wizara zinazohusika za pande zote Uganda na Tanzania vikaanze kushughulikia mara moja, visisubiri mpaka corona au nini, inaweza ikaja nyingine corona ya aina nyingine. Sisi twende na mradi ili mambo yaende kumalizika haraka. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais Museveni, kwa upande wetu sisi wa Tanzania tutayasimamia yote yaliyobaki ili iweze kumalizika haraka, na tunataka huu mradi uweze kufanikiwa kwa sababu hili pia mzee liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hili nalo limezungumzwa. Kwa hiyo sisi tunataka likamilike haraka. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais Museveni, nipende tena kukushukuru sana sana kwa kuchukua muda wako kutoka kule Uganda, tena siku ya mapumziko leo, siku ya umetuma vijana wako, umetuma helikopta zako, umetuma ndege zako, umetua tena kwenye uwanja huu wa Chato. Hii wanaopinga kuwepo kwa uwanja huu nafikiri sasa wataanza kujifunza, na Mungu ataendelea kukulinda. Baada ya kusema haya, Mungu mbariki Museveni, Mungu wabariki Waganda, Mungu ibariki nchi ya Uganda kwa kupata mafuta, Mungu bariki ujenzi wa bomba hili, Mungu yabariki mataifa yetu yote mawili, Mungu ibariki jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Na Mungu atubariki wote na ninyi mlioandaa maandalizi haya, na Mungu ibariki pia Tanzania. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, karibu sasa uzungumze na wananchi hawa. Tunakushukuru sana kwa upendo mkubwa.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Karibu tuketi.
Mheshimiwa Dr. Magufuli, Rais wa Muungano wa Tanzania, mawaziri kutoka Tanzania na mawaziri kutoka Uganda, na wananchi na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi, na wananchi wa eneo hili, nawaletea salamu kutoka kwa ndugu zenu Waganda, wanawasalimia sana. Kila nikija Tanzania nakuwa na kumbukumbu za zamani na za hivi karibuni, za zamani, enzi za zamani, majina